Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tangaza nasi kwa bei rahisi kabisa ili uwafikie wateja wako moja kwa moja viganjani mwao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sheria ya usalama mtandaoni yaja. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili. Bilioni 86 kujenga mahakama ya Tanzania, habari katika ukurasa wa 18. Tanzania nufaika miradi maeneo 8 ni kwa trilioni 70 zilizotolewa na Japani barani Afrika, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika vijana mbaroni kwa kulevya kuibia wanawake, habari katika ukurasa wa 8. Dr. Mpango ataka sera rafiki fedha za kilimo, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yaagiza mabasi ya shule kusindikizwa na matron, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Samia ampongeza waziri mkuu Uingereza, habari katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 5 shambulio la Tundu Lissu, maswali kibao bila majibu, ukimya wa polisi wazidi kushangaza, mwenyewe afunguka kuhusu kurejea, tatizo ni mamilioni yake. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika serikali yatangaza kiama uvujishaji taarifa za wateja, habari katika ukurasa wa 3. Mahojiano maalum Jaji Chande ataka mabadiliko kwa magereza polisi, habari ni katika ukurasa wa 6. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi Alhamisi leo ni serikali benki mezani kujadili makali ya tozo, habari katika ukurasa wa 2. Mwelekeo mpya bei za petroli dizeli zikishuka, habari ni katika ukurasa wa 2. Huku gazeti hili likiandika achana na daa Mwanza ndiyo mpango mzima, habari ni katika ukurasa wa 16 na ukurasa wa 17 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wananchi waridhishwa jitihada za Rais Samia, ni kutokana na hatua mbalimbali ambazo amekuwa akichukua, waeleza matumaini yao mbeleni, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Makamba Sheli wateta Uholanzi, habari ni katika ukurasa wa 4. Gari la magazeti la ua la jeruhi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi watakiwa kusalimisha silaha haramu, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira. Gazeti Majira likiandika serikali yampongeza waziri mkuu mpya UK, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya agiza tiba vipimo malaria bure, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika sheria ya kulinda taarifa binafsi yaja, habari ni katika ukurasa wa 2. Panya Road watikisa tena dawa jeruhi na kupora, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika saratani ya kinywa janga lingine nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Huku gazeti Nipashe ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Tuchel atimuliwa Chelsea, habari katika ukurasa wa 21. Nabi anika sababu Yanga, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Lissu atuma ujumbe mzito kwa Samia, habari katika ukurasa wa 2. Hatima Mbatia wenzake Iva, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima limeandika sheria kulinda taarifa mtandaoni yaja, habari katika ukurasa wa 3. Jinsi kukiri makosa yanavyoibua mambo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Wakulima wadhaminiwa Mtwara, habari katika ukurasa wa 5. Serikali kuanzisha ofisi ya LNG, habari ni katika ukurasa wa 3, kwa gazeti hili likiandika ruzuku ya Rais Samia yashusha bei ya mafuta, habari katika ukurasa wa 2. Watoto wa vigogo mtegoni bodi ya mikopo, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania ya ng'ara Japan, JICA yaichagua kuwa nchi ya mfano mpango wa kuimarisha kilimo cha mpunga, habari katika ukurasa wa 2. Yathibitisha ujenzi wa mradi wa barabara Arusha Holiholi kuendelea, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwanajeshi ajinyonga acha ujumbe, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mpango anika mkakati kuinua kilimo, habari katika ukurasa wa 2. Rais Samia apongezwa kuhusu ahueni ya mafuta, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Mwinyi atia saini miswada mitatu, habari katika ukurasa wa 10. Sabaya baki mahabusu wenzake waachiwa huru, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili likiandika Wizara ya Ardhi yafunguka kuhusu vigogo, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika msaada Benki ya Maendeleo Afrika Japan zatoa fedha kuendeleza kilimo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wawakilishi waipitishe sheria yao kuwaimarishia mazingira ya kazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana ahimiza umoja mshikamano CCM, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mswada wa sheria kulinda taarifa binafsi kuwasilishwa bungeni, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Waziri agiza ZPDC iwajengee uwezo watendaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango atoa rai kuvutia vijana wanawake kushiriki kilimo, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Samia amtumia pongezi waziri mkuu mpya wa Uingereza, habari ni katika ukurasa wa 9 gazeti hili likiandika mlipuko wa surua umeua watoto 700 Zimbabwe, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika sheria ya kulinda taarifa binafsi mbioni. Waziri Mnaui asema baraza la mawaziri limeridhia kutungwa kwa sheria hiyo. Mswada wa sheria hiyo kusomwa bungeni mwezi huu. Mdau atoa maoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruvuma yatoa chanjo polio asilimia 112, jumla ya watoto 398,029 wapatiwa chanjo ya awamu ya tatu ndani ya siku 4. Habari ni katika ukurasa wa 5. Tanzania Norway kuimarisha zaidi uhusiano wake, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Tanzania kuimarisha ofisi maalumu mradi wa LNG, habari ni katika ukurasa wa 6. Asilimia 23.3 watoto pwani wana udumavu, habari katika ukurasa wa 5. Bei ya mafuta ya shuka, wananchi watoa shukrani kwa jitihada za Rais Samia, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga kuvuta kitasa kipya, wa Sudani watajwa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba kamili gado Malawi, Kiombo airejesha Simba kileleni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Twiga hiyo nusu fainali, habari katika ukurasa wa 2. Bajana awekewa kikao Azam FC, habari ni katika ukurasa wa 3. Tuche afukuzwa Chelsea, habari katika ukurasa wa 18. Arteta Ten Hag uweka niweke, habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mambo ni moto ligi Dodoma, Maximo akataa jezi Stars, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti likiandika ligi kuu kesho Ijumaa, Prisons vs Mbeya City saa 10 kamili jioni.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Sport Raha burudiko tosha, lenyewe limeandika Yanga ni ugali mihogo tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kweli kiboko, Simba kweli kiboko, misimu miwili makocha sita, wachambuzi wanena. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makambo amwangukia Profesa Nabi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Azam FC kiroho safi. Gazeti Sport Raha, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Ten Hag awashusha Ronaldo, Maguire, Tuche afukuzwa Chelsea, Barbara tunataka kocha si mtalii. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika Nicole alizua jipya. Habari ni katika ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9 wa gazeti Sport Raha. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Raha. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili, likikamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.